Mtazamaji wa TBC Digital, bila shaka hujambo, na ni imani yangu unaponiona katika kipindi hiki basi unajua huu ndo ule wasaha wa JUKWAA la CHAMWINO. Na katika JUKWAA la CHAMWINO najua unafahamu pia ninakuwa nimeambatana na mchambuzi, na huyu si mwingine ni Lugenzi Kabale. Na hii leo basi tunaendelea kufuatilia salamu ambazo zilitolewa na vyama rafiki wa Chama cha Mapinduzi CCM katika mkutano mkuu wa chama hicho ambao ulifanyika tarehe 28 na tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka huu. Basi leo tunaangalia salamu kutoka China, na hizi zilitolewa na chama tawala cha China cha Kikomunisti, ambao wao walitoa salamu zao wakimtaja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kama mwanadiplomasia mahiri na namba moja Afrika, na pia wakamtaja kama ni sauti ya Afrika, na vile vile wanasema ni ameleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi Tanzania. Bila shaka Lugenzi, ulipata wasaa mzuri kabisa wa kufuatilia salamu hizi, hususan salamu ambazo zilitolewa na chama cha Kikomunisti cha China. Wewe ni mchambuzi, hebu tuambie kauli hii uliipokea vipi kutoka katika chama cha Kikomunisti cha China?
Ya kwanza ni kauli ambayo haikunishangaza kwa chama cha Kikomunisti cha China kuweza kumtaja Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kama mwanadiplomasia mahiri namba moja walivyosema wao katika bara la Afrika, lakini akiwa ni kiongozi ambaye ameleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi ndani ya hii miaka ambayo amekuwa katika uongozi wa taifa letu katika awamu ya kwanza ya kwake ya miaka minne, 2021 na sasa tuko 2025. Kwa kadri ninavyofahamu ni kwamba chama cha Kikomunisti cha China kwanza mpaka leo kinaitazama Tanzania kama ndiyo taa ya mapinduzi na uhuru wa bara la Afrika kwa sababu kubwa mbili. Sababu kubwa ya kwanza ni kwamba wakati China inagombania kiti chake katika Umoja wa Mataifa na nchi inayoitwa Taiwan sasa hivi, ni katika nchi ambazo ziliipigania China kurudi katika Umoja wa Mataifa, Tanzania ndio alikuwa kinara mpaka ile kampeni ya China kuchukua kiti cha Taiwan kikafanikiwa. Na kwa kweli watu wa China wanaikumbuka Tanzania na wanaishukuru Tanzania mpaka kesho kutwa. Lakini jambo la pili, China inahitaji sana Afrika. Lakini katika uhusiano wa China na Afrika, Tanzania ndio China wanaiona kama vile daraja la kuweza kuipata Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania ina jina kubwa, ina sauti kubwa. Kwa hiyo sishangai wanaposema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mwanadiplomasia mahiri namba moja Afrika, lakini pia ameweza kuleta maendeleo makubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Labda niseme tu mambo mawili au matatu ya kuthibitisha kauli ya CPC kwamba ni mwanadiplomasia mahiri. Unaposema mwanadiplomasia mahiri, hasa kwa ngazi ya mkuu wa nchi, ni pale ambapo unaweza kwenda kwenye majukwaa ya kimataifa na ukaiongelea zaidi ya nchi yako, ukaongelea bara zima la Afrika, au hata ukafika ukavaa uwakilishi wa nchi maskini hapa duniani.
Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ushiriki wake umetuheshimisha sana. Ni miongoni mwa rais wachache kabisa waliopewa fursa ya kuongea jana kwenye mkutano huu akiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki, na ameongea vizuri sana, hotuba yake imepokelewa vizuri. Kwa ujumla wake, uwepo wa Mheshimiwa Rais katika mkutano huu umeheshimisha nchi yetu sana, na tunamshukuru, na sisi baadhi yetu tunajisikia kwamba ni furaha kubwa na heshima kubwa kwamba tumekuwa sehemu ya ujumbe wake.
Kitu ambacho tunakishuhudia kwa Rais Samia Suluhu Hassan akifanya huko barani duniani huko.
Kabisa, kabisa. Akifanya huko katika mikutano kadhaa wa kadhaa, haiongelei Tanzania, Afrika, kwamba anaisemea Afrika.
Anaibeba Afrika.
Kwa hiyo si rahisi tu kama rais wa nchi yote ya Kiafrika ukaenda ukaisemea Afrika. Kwanza inahitaji uwe na upeo wa mambo, lakini pili uwe na ule utashi wa kisiasa, na tatu uwe na uwezo kweli sasa wa kufanya wasilisho ambalo limeshiba. Na umoja wa uthibitisho huo ni mkutano wa G20 uliofanyika kule Brazil, kwamba amepeleka wasilisho pale akizitetea nchi za Kiafrika ambazo ni maskini kwamba zinahitaji rasilimali fedha ili ziweze kupambana na umaskini. Na wasilisho lile likapatikana zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 20 kutoka katika nchi za G20, na katika hizo bilioni 20 takribani fedha za kutosha tu zitakuja katika African Development Bank, pamoja zitakopeshwa kwa ajili ya nchi za Kiafrika. Tukiliacha hilo la umahiri wa diplomasia wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambalo halina shaka, tuje kwenye hicho alichokisema kwamba ameweza kuiletea maendeleo Makubwa Tanzania. Mimi niseme tu mambo matatu kwa sababu kila Mtanzania ni shahidi. Matatu tu. La kwanza, ameweka historia kukamilisha mradi wa kufua umeme wa maji katika mto Rufiji, Julius Nyerere Hydro Power Project. Tumekwisha uzungumza sana, sina haja ya kuzungumza zaidi. Lakini cha pili, Watanzania wanapaswa kujua hivi karibuni tumekamilisha mradi wa reli ya kisasa ya kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, na ujenzi unaendelea Dodoma kwenda Mwanza, na ujenzi uko mbioni kuanza Tabora mpaka Kigoma, na pale katika eneo la Uvinza kutoka Uvinza kwenda Msangati katika nchi ya Burundi. Watanzania wanapaswa kufahamu hii ni miradi ambayo kwa Kiingereza inaitwa mega project. Mega project ni mradi unaoanzia kutumia dola bilioni 1 kwenda mbele. Sasa hii ni zaidi ya dola bilioni 1. Na miradi kama hii kwa nchi za kiwango za Kiafrika ni ngumu sana kuitekeleza, ngumu sana kwa sababu Si jambo rahisi.
Sio jambo rahisi.
Kwa sababu kwanza kupata hizo fedha, unakwenda kwa nani akupe hizo fedha? Kwa kipi ulicho nacho? Kwa hoja gani ulizo? Lakini kuna kitu kinaitwa credibility, yani kukubalika kwako, kuthaminika kwako. Je, kwa sababu wewe hapa Anet, ukienda kwenye ofisi fulani utapata thamani yako, au ukienda eneo fulani Tanzania utapata thamani yako. Hiyo thamani ambayo unaipata si kila mtu anaipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinabeba hiyo kitu. Lakini twende kwenye eneo jingine. Sasa hivi hapa tunapozungumza tayari taratibu za kutekeleza mradi wa kufua, wa kuchimba na kufua chuma pamoja na makaa ya mawe kule Mchuchuma na Liganga. Tayari wananchi ambao wanatakiwa kupisha mradi pale shilingi bilioni 15 wamelipwa. Na ninavyozungumza nawe hapa, mazungumzo yako katika hatua za mwisho kati ya kampuni ya Kichina na ya Tanzania, ule mradi uanze kutekelezwa.
Nilishatoa maelekezo, nadhani serikali sekta husika zinaendelea na mazungumzo na wawekezaji wa Mchuchuma na Liganga kuona tatizo ni nini hasa. Serikali inaweza kujitoa mpaka wapi, mwekezaji ajitoe mpaka wapi, lakini ule mradi uende kufanya kazi. Na taarifa zilizoko duniani sasa ni kwamba chuma imepanda bei. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kuharakisha na kufanya huo mradi.
Anet, si kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametufanyia mambo makubwa kiuchumi.
Amefanya mambo makubwa.
Dhahiri,
Na kama unavyosema hajafanya mambo kwa Watanzania peke yao, kafanya mambo kwa bara zima la Afrika.
Kabisa.
Yako mengi makubwa ambayo anaendelea kuyabeba.
Kabisa, kabisa.
Sasa tukiendelea kuangalia hizo salamu ambazo zilitolewa na mwakilishi wa chama kikomunisti cha China, tunaona pia wanamtaja Rais Samia kama kiongozi ambaye bado anaendelea kudumisha ushirikiano kati ya chama tawala cha Tanzania lakini na chama cha kikomunisti. Na hapa anatolea mfano ile shule ya uongozi iliyoko Kibaha, ili pia tupitishe pia katika
Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya marafiki wa karibu sana wa chama cha kikomunisti cha China. Sasa katika kuona kwamba China kwa sababu ina urafiki na Tanzania, lakini ina urafiki na vyama vya ukombozi katika bara la Afrika ambavyo huko nyuma vilikuwa vinapigania uhuru, lakini sasa ni vyama tawala. Hivi ni chama cha ZANU PF katika nchi ya Zimbabwe,
Pamberi neZANU, pamberi Central Committee, High Command, General Staff, pamberi nemhomho yeZimbabwe, pamberi nehondo, pamberi nechimurenga.
chama cha Frelimo katika nchi ya Msumbiji,
A luta continua contra o tribalismo.
lakini chama cha MPLA katika nchi ya Angola, chama cha SWAPO katika nchi ya Namibia, lakini vile vile chama cha ANC katika nchi ya Afrika Kusini. Sasa China kwa kuona umuhimu kwamba inahitaji Afrika lakini inahitaji Tanzania, ilibidi ikae na hivi vyama kuanzisha shule ya uongozi kwa ajili ya kuwatayarisha viongozi wa bara la Afrika kuweza kusimama kwenye nafasi zao, kuweza kuichukua Afrika kutoka ilipo na kuipeleka kwenye viwango vya juu zaidi. Kwa hiyo China kupitia chama cha Komunisti wakajenga shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Nyerere iliyopo pale Kibaha. Lakini haya yote yamewezekana pia kutokana na uthabiti wa Chama cha Mapinduzi na hususan viongozi wake ambao wameanza toka huko nyuma, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mradi huu wa shule ulianza kipindi cha rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, ikaja kwenye awamu ya 5 Dr. John Pombe Magufuli, na sasa katika awamu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hakika shule ile inatoa mafunzo ya hali ya juu kwa ajili ya viongozi wa Afrika ili wakaweze kukabiliana na changamoto za kidunia ambayo Afrika inakabiliana nazo.
Naam, asante. Lakini pia tukiangalia miongoni mwa kauli ambazo alizizungumza ni pamoja na kusema kwamba CPC itaendelea kusimama pamoja na Tanzania katika suala la utaifa wake, lakini na maslahi ya uchumi kwa ujumla. Hapa alimaanisha nini?
Inapokuja swala la utaifa, wakati mwingine unahitaji kushirikiana na rafiki zako waaminifu nje ya mipaka yako ili muweze kuwa salama. Kwa hiyo China anaposema kwamba itaendelea kushirikiana na Tanzania, mosi, kulinda utaifa wetu, inabidi ushirikiane na mataifa mengine kulinda huo utaifa wako, lakini pia kuna maslahi ya kiuchumi ambayo wewe ukienda peke yako yawezekana usifanikiwe kutokana na vigingi vilivyoko katika jumuiya ya kimataifa. Sasa CPC wanaposema kwamba wataendelea kusaidia na Tanzania katika kulinda uhuru, tuangalie mwaka 1964 wakati tunaunda Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambalo ndio mhimili wa kulinda utaifa wetu. 64 baada ya maasi ya jeshi la koloni, moja kati ya nchi za kwanza kabisa kutusaidia kuunda JWTZ ilikuwa ni Jeshi la Ukombozi wa China kupitia serikali ya China. Imetufundishia maafisa wa jeshi, imetufundishia marubani, imetufundisha watendaji kadha wa kadha kivita katika Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia walikuja hapa wa China, ambapo ndio ilikuwa ni ngome ya wapigania uhuru katika bara la Afrika, wakaja hapa kwa ajili ya kuwasaidia wapiganaji wa SWAPO, wapiganaji wa ZAPU PF, wapiganaji wa ZANU PF. Kwa hiyo wanapoongea wa China hapo kwamba watakuwa bega kwa bega na Tanzania, si mara ya kwanza wala si kitu kipya, isipokuwa wanathibitisha tu kwamba China na Tanzania ni damu damu. Na ukienda kwenye uchumi, China ni moja kati ya nchi washirika wakubwa sana kiuchumi kwa bara la Afrika. Mkutano wa mara ya mwisho wa nchi ya China na viongozi wa Afrika, wa China walitenga dola za Kimarekani bilioni 60 kwa ajili ya bara la Afrika, kwamba hizi bilioni 60 ni kwa ajili ya bara la Afrika. Sasa anaposema kwamba China itaipa umuhimu Tanzania, maana yake ni kwamba pale kwenye kile kinyang'anyiro Tanzania mlango wake ni mkubwa zaidi kuingia na kufaidika na usaidizi wa kifedha wa China.
Naam, asante. Mlango wa China kwa Tanzania ni mkubwa zaidi. Tuhitimishe salamu hizo ambazo zilitolewa na Chama cha Kikomunisti cha China wakati wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao ulifanyika hapa jijini Dodoma tarehe 28 na tarehe 29. Lakini kukamilika kwa kipindi hiki, basi kipindi kitakachofuata tutaendelea pia kuzitazama salamu mbalimbali ambazo zilitolewa, na huko tutakwenda salamu zilizotolewa nchini Namibia. Bila shaka Kabale unaungana na mimi.
Asante sana.
Mtazamaji wa TBC Digital, kwa heri kwa sasa.